Pointi 3 kuliko jambo lolote. Yaani kwa sasa hivi mwana Simba hawezi kutoka uwanjani akaelewa kwamba timu imepata sare au imefungwa. Atatoka akiwa mnyonge na kuamini kwamba ubingwa ndo basi. Ila kwa sasa hivi kwa sababu mpinzani wetu ambaye anaongoza ligi na sisi tumeachana pointi 6 kama sikosei, 53 kwa 59. Ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa kuanzia juu mpaka chini. Sasa hivi zimebakia mechi chache, lakini huwezi kujua kwamba nani anachukua ubingwa. Jana kama unavyoona Azam kashapotea, na naamini katika farasi ambao wanakimbiza mbio za ubingwa ni wawili tu, ni Simba na Yanga. Kwa sasa hivi naweza nikaipa Simba 90%. Kwa sababu gani? Rhythm ya kikosi chetu, sprint ya kikosi chetu ni kubwa mno. Hivi kama Yanga anaweza akapoteza pointi, na naamini atapoteza tu kwa sababu ni mpira, hakuna mpira ambao mtu unaweza usifungwe. Na pia na sisi tushafungwa, tusha draw, ni wao na sisi kujua jinsi gani ya kucheza, na tunacheza sisi na pia tunacheza na michezo yao. Yes.
Bwana, kwa jinsi leo alivyocheza Al Hilal, baada ya hapa kibarua kilichoko mbele yake ni mlima mzito, Mamelodi Sundowns. Kwa jinsi alivyocheza leo kuelekea mchezo wake dhidi ya Mamelodi, unaiona itakuwa ni mechi ya namna gani?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu, siwezi kuficha kwa sababu mimi ni mwanasoka na nafuatilia ligi ya Afrika Kusini. Unazungumzia Mamelodi Sundowns ambaye ni klabu tajiri, na sio tajiri tu, imewekeza kwenye swala la wachezaji, inachukua mchezaji yote ambaye inamtaka. Ikisema kwamba tunamtaka Clatous Chama leo, ina uwezo wa kumchukua leo leo kabla jua halijachomoza kesho. Kwa hiyo ni timu ambayo imesajili watu haswa, ni Brazili ya Afrika Kusini wenyewe wanaita. Kama unaweza kukutana na Mamelodi Sundowns ikiwa kwenye ubora wake, mimi naamini lazima uende kwa tahadhari. Mimi nashauri tu, au naweza nikasema kwamba kocha Ibenge kwa ujuaji wake ambaye anaifahamu ile timu hawezi kwenda kukurupuka. La hali ashai kukurupuka pale akachukua chuma 5. Kwa na ni kundi ambalo linajirudia, unaweza ukasema msimu uliopita. Iliyokosekana msimu huu ni El Merreikh ya Sudani pia. Lakini grupu lilikuwa hivyo hivyo, Mamelodi, Al Ahly na El Merreikh, yes. Kwa hiyo ni kama grupu linajirudia rudia. Ni grupu ambalo linahitaji tension kama ilivyokuwa kwetu. Simba pia hatuwezi kwenda kimchekea mchekea. Hakuna klabu ndogo kwenye swala la shirikisho la mpira nani CAF. Yaani tuseme mashindano ya CAF. Unaweza ukasema ni mashindano makubwa ambayo kwa ngazi ya klabu inatakiwa iangalie, haiwezi kukurupuka. Ni mechi ngumu, sisi tunaenda kucheza na Horoya. Tunajua Horoya ni klabu kubwa, ina wachezaji bora, na sisi pia tuna timu nzuri. Na pia kwenye swala la mashindano ya CAF, na hisi CAF wenyewe wanatufahamu Simba vizuri. Kwa hiyo naamini wapinzani wetu wajiandae, booster ambayo itaenda kuwekwa kule ni size yao kabisa. Naamini swala la ushindi ni swala la muda, tunaamini kwamba tunaenda kushinda.
Shukrani sana.
Asante, asante kaka.